Waondoka, wawacha wazazi wako, nduguzo pia wanalia, wangali wanakuhitaji. Bibi harusi waondoka, wawacha wazazi wako, nduguzo pia wanalia, wangali wanakuhitaji.
Watu wa Masasi, wana Mtwara, tunawapokea familia zote kwa nia nzuri, tukiwashangilia kwa nguvu zetu zote na kuwafagilia kwa nguvu. Kwa hiyo wazazi wa bwana harusi DJ sasa wako tayari kuingia ndani ya ukumbi, tafadhali. Uwanja, fikeni uwanja wote. Uwanja wote wa kwenu. Uwanja ni wa kwenu wote. Yaani nyinyi wanakuwa hata vigelegele hamna. Hata vigelegele hakuna. Mnakuwa. Sasa. Twende. Ndio kaseme twende hiyo. Sasa. Studio, asante sana. Studio. Hawatoki hawa makua bila hivyo. Mimi nawafahamu hawa. Kamati ya mapokezi pale mlangoni, ninaomba familia ya bibi harusi wetu waweze kuingia sasa ukumbini. Familia ya bibi harusi naomba sasa iingie ukumbini Pale mlangoni kama mtakuwa tayari, ninaomba ishara zenu tafadhali, mkinionyesha familia ya bibi harusi wetu nao wako tayari. Kwa sasa DJ, chukua maiki kwa wakati wako tu kwanza. Siingie moja moja. Studio, sasa wazazi wa bibi harusi wetu wanaingia ndani ya ukumbi kwa neema tafadhali. DJ, wageni walikuwa tunawashangilia ndugu zetu wanaotoka.
Nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa neema moja washirikiane kwa pamoja. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa neema moja washirikiane kwa pamoja.
Mheshimiwa sana mzee wangu Zeneko, karibu tena kwetu Mtwara. Sio Mtwara, kwetu Mtwara, karibu tena. Karibu sana, nimefurahi kuona kwa mara nyingine baada ya kula hewa safi ya huko kwa wenzetu ughaibuni. Sasa tumefurahi kuona unarudi tena nyumbani kujumuika na sisi. Karibu sana mzee wangu. Maharusi wangu wataingia katika makundi matatu. Watapita kwanza wale wa binti, ambayo msafara ukipita wa viongozi, kuna gari inaitwa sweep car. Ile gari ya kukagua barabara iko tayari. Wakishaingia wao watatoa ripoti kuwa mambo yako vizuri. Ataingia bibi harusi na baadaye basi Field Marshal ndugu yangu Beda mwanaharakati, na yeye atakuwa anaingia ndani ya nyumba. Studio kwa neema wale mabinti wao. Sasa makofi kwao. Makofi na vigelegele kwao. Yeah. Tushishwe mamere bigala. Sasa wasimamizi wa maharusi wetu wanaingia ndani ya ukumbi. Wasimamizi wa maharusi wetu ndani ya nyumba. DJ tafadhali wakaribishe. Surprise.
Nashindwa kumpata vizuri yule. Mtu wangu wa picha ambaye ameandaliwa anashindwa kuwapata vizuri. Kwa hiyo naomba tusisogee sana mbele. Sasa dadangu wa Kimwera, naomba mnisikilize huku sasa mimi. Beda, MC yuko mbele. Alafu umemchukua dadangu niheshimu. Oho. Naomba msimamizi wa bwana harusi na msimamizi wa bibi harusi naomba waje. Naomba waende pale. Bibi harusi msimamizi. Mheshimiwa sana Shehe Beda, naomba mfanye kumkamata mkono dada huyo. Waraka weka mkono wa kulia, safi namna hiyo. Msimamizi, kama dada ana kiatu kirefu sana akivue ili asije nani. Kama kiatu chake ni kirefu sana, kwa sababu bwana kiatu chake sio kirefu sana, mnaogopa nini? Kiatu sio kirefu. Sasa kwa sababu tuna tendo ambalo tunalifanya moja kwa moja, ninaomba sasa bibi harusi mveshe koti hapo hapo bwana harusi wako. Mveshe koti Mr. Msimamizi, naomba pokea uwaraka ya bwana harusi. Vigelegele kwao jamani. Niseme nisiseme? Hatimaye leo Sharobaro aache ukapela. Dada umefanya kazi kubwa sana, hongera sana. Sasa studio naomba walete kwa neema, wanapita juu ya migongo yao. Bwana harusi bado kamata mkono wa bwana harusi, msimamizi. Msimamizi wa bwana harusi kamata mkono wake. Bibi harusi msimamizi kamata mkono wake wa kushoto kwa mkono wako wa kulia, mkamate kwa nguvu kwa sababu wanatembea hapo juu. Wanatembea hapo juu, usimshike vidole tu, wanapita hapo juu. Kwa hiyo wanategemea nguvu zenu nyinyi kutembea. Bwana harusi kamata mkono wa bibi harusi. Kamata mkono wa bibi harusi. Twende bwana harusi. Kanyaga nyayo zako usiogope. Inua sura bibi harusi. Inua sura juu. Ya studio kamata. Sasa ninaomba bwana harusi kamata mkono wa kulia wa bibi harusi. Naomba msogee mpaka kwenye utepe. Naomba msogee mpaka kwenye utepe. Msimamizi wa bibi harusi, naomba chukua ua lake bibi harusi. Alafu bibi harusi naomba kamata huo utepe. Kamata utepe unyanyue juu kidogo. Alafu nikihesabu mpaka tatu mnakata hapo katikati. 1, 2, 3, kazi kwenu. Vigelegele kwao. Asante sana. Safi kabisa. Sasa ninaomba studio walete. Walete bado na kwa neema tu. Walete na kwa neema. Walete kwa neema. Haya. Hapo hapo bwana harusi wangu, hapo hapo. Naomba msimame hapo hapo. Wageukieni watu, wageukieni. Na hilo koti wamakua mpaka mtalikomboa kwangu mimi hilo koti. Ameingiza mwenyewe. Studio niambie huyu jamaa, nilimwambia wewe lazima utaingia kwangu tu. Nipe studio. Bado nini nini? Wako wapi? Harusi wakubwa. Njoo, njoo. Njoo, njoo. Njooni, Tumepata. Unachezea sisi, mveshe koti lake. Wale wako ungekataa kucheza ungeiona leo. Safi sana. Ungekataa kucheza leo. Pangechimbika hapa. Oho. Kwa neema.
Alexis Photo, Dios, Doctor, Florida,
Studio. Naomba wasimamizi kaeni tu. Kaeni. Alafu wewe bwana harusi, wewe dada leo wala usihangaike. Huyo leo mwamanye bandu leo. Tushishoma mbele gara. Sasa bwana harusi naomba taratibu kabisa. Hebu ngeukie bibi harusi wetu. Ngeukie. Alafu mwambie kidogo kidogo umependeza. Mwambie umependeza. Msogelee leo mambo hadharani. Msogelee. Msogelee hapo. Mambo hadharani tu. Alafu mnong'oneze sikioni umependeza. Sasa. Haya, mchumu. Mchumu. Tena huku. Wewe. Kaa bwana, kaa. Wewe kaa bwana. Bibi harusi usikae. Wewe au wache tu wewe. Bibi harusi naomba mtazame mtu wangu wa picha. Watazame wageni waliko. Alafu naomba sasa wapungie mkono. Wewe usiopunga mkono ni mchawi. Kama sio mchawi mwanga. Na kama ni mchawi unaroga mchana. Usiku unatafuta matatizo tu. Punga mkono bibi harusi. DJ nipe. Punga mkono kwao. Punga mkono kwao. Hii hata mzee Mwiru na Mama Mwiru wanajua. Safi sana. Mama Mwiru si makuwa yule roho utaona kesho kutwa ya kwako hayo. Bibi harusi taratibu kabisa unakaa mashine. 1 2 3 taratibu nenda kwenye yangu. Vigelegele kwake. Asante sana jamani, mimi nilikuwa sio msemaji wa shughuli hii. Nilikuwa tu niwakaribishe maharusi waingie ndani ya ukumbi, msemaji mwenyewe yupo. Tafadhali mwenyekiti wa kamati ya maandalizi,